Eneo la pwani huwa maarufu sana katika misimu ya sherehe, huku sekta ya utalii ikiimarika kutokana na idadi kubwa ya wageni wanaozuru eneo hilo. Hoteli na mikahawa mingi imeandikisha idadi kubwa ya wageni, huku fuo za bahari zikionekana kujaa pomoni. Francis Mtalaki anaangazia hali ilivyo huko pwani katika msimu huu wa sherehe.
Ni wakati mwingine ambapo kaunti ya Mombasa inanawiri kupindukia kitalii. Iwe usiku au mchana, fuko za bahari zimefurika pomoni, hasa katika sehemu za umma. Waliojipanga au wenye kibaba utawapata na familia wakiogelea, kubarizi au hata kufanya michezo, angalau kupiga roho pasi baada ya panda shuka za mwaka.
Toka jimbo la Nakuru. Tumekuja na familia yangu, wako hapa wote. Hii ni siku yetu kuu. Tulikuwa na harusi Jumamosi, ndiposa tukaamua tukuje hapa tukuwe na Christmas.
Maji nimeogelea, alafu nimekutana na watu tofauti tofauti, alafu pia nimejipaka sand ndo inisaidie kwa manicure na it's natural manicure and pedicure.
Kunawiri kwa sekta hii kunapozidi, ni nadra kukumbana na watalii kutoka nje.
Biashara ina nawiri vizuri sana na tunafurahia hasa kwa hii msimu wetu wa Krismasi.
Mostly the domestic, local tourism from upcountry, Nairobi and other parts of the country.
We are about 12% up from last year. So generally, Mombasa is doing well.
Hoteli nyingi zinakadiria asilimia 90 hadi 100 ya wageni, huku asilimia 70 ikiwa ni watalii wa humu nchini. Mfano mzuri ukiwa ni kwenye hoteli hii ambapo wanaocheza na kuogelea wengi ni Wakenya. Kando na hayo, katika sehemu ya Jomo Kenyatta au Pirates inavyojulikana na wengi, umati umefurika, wakubwa kwa wadogo wakijisugua kwa mchanga na kuingia kwenye maji ni Wakenya, japo wa pato la chini wamejikakamua.
Sherehe yenyewe imebamba, tumefurahi tangu asubuhi. Unaona vile watu wamejaa hapa, tumeweza kuswim, tunaweza tembea. Hata sasa hivi tunajitayarisha kwenda na speedboat, twende huko upande wa idara ya wanyama Kenya Wildlife, ili tuweze pia kuchangia uchumi ya nchi yetu.
Unajua Mombasa ukija baharini stress inapotea, tension zako za kazini zinapotea, mambo mengine pia unaacha nyumbani. So ukija hapo uko free minded kabisa.
Licha ya uchumi kuwa bana wengi, ongezeko la watalii limedaiwa kuchangiwa na kuboreka kwa miundo misingi, reli ya SGR kutoka Nairobi hadi Mombasa, pamoja na ndege za bei nafuu hasa kwa miji ya Mombasa, Ukunda, Malindi na Lamu.
We have, like ourselves, benefited a lot from the SGR and improved infrastructure. However, there's still a lot to be done.
Wakenya pia wameanza kushabikia tamaduni ya kuweka akiba kwa minajili ya kutalii, pamoja na wadau kutilia maanani soko la utalii wa humu nchini. Ada zinazotozwa na serikali za kaunti pamoja na kukosekana kwa mbinu mwafaka ya kuuza utalii ndizo changamoto ambazo wadau wanapendekeza mikakati iwepo ili kuboresha sekta hii.
Like the room levy, which they levy, I think 6 shillings per room, whether occupied or not, is, in my opinion, that's something which was not thought well.
I can understand that the county wants also to get in revenues, but there are many other ways that we can do that without double taxing the already overburdened hotels.
Kwa sasa kila Mkenya amejipanga, iwe pwani au ghaibuni, angalau kubarizi na kupunguza mawazo ya mwaka, tayari kuukaribisha mwaka 2020. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.